Siku yangu ya kuona Bwana nakaribia sana, ninaamini kuona Bwana uzima. Kweli siku yangu ya kuona Bwana nakaribia sana, ninaamini kuona Bwana uzima. Oh, kweli Bwana, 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 kweli Bwana, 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 kweli ndugu yangu, ukaze mwendo, usirudi nyuma tena. Ya dunia ni ya kwisha. Twende, twende, kweli dada yangu, tukaze mwendo, usirudi nyuma tena. Ya dunia ni ya kwisha. Twende, twende, kweli yo Bwana, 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 kweli Bwana, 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 kweli tuache dunia, Bwana, kweli dunia hii ya vifo, Bwana, kweli dunia ukabila, Bwana, amani, amani kwa moyo wangu pamoja na Bwana na kuikala naye milele kwa kweli natamani amani kwa moyo wangu pamoja na Bwana na kuikala naye milele kwa kweli yo Bwana, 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 oh Bwana, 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 ndio Bwana, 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 kweli tuache dunia, Bwana, kweli dunia hii ya vifo, Bwana, kweli dunia hii ya dhambi, Bwana, kweli Bwana nipeleke kule kwa Baba, mlango ni Yesu, naishi naye kule mbinguni. Kweli Bwana nipeleke kule kwa Baba, mlango ni Yesu, naishi naye kule mbinguni. Kweli oh, haleluya, oh, haleluya.
Maisha yangu sasa, e Bwana, nayaweka mikononi mwako. Nishike mkono unilinde, mimi mnyonge tena sijiwezi. Maisha yangu sasa, e Bwana,
L'Éternel, notre Dieu, bénisse tous les frères et sœurs ici,
Wa milele Mungu wetu abariki wadada na wenye niko hapa na wadada
spécialement pour notre chorale qui est en train vraiment de grandir.
kwa kipekee hii kwaya yetu ambayo iko inakomaa.
C'est une bonne chose de voir ça, hein?
Ni jambo nzuri kuona hiyo, si ndio?
Que l'Éternel Dieu vous bénisse
Bwana awabariki
et qu'il continue toujours à vous donner cette envie-là de chanter pour notre Dieu.
na awape hiyo tamaa ya kutaka kumuimbia.
Et là, je pense que ce n'est pas limité, le nombre n'est pas limité.
Nafikiri hakuna idadi ambayo tunapaswa kusema hii ndio idadi tu ya kwaya, hapana.
Donc, vous êtes aussi les bienvenus.
Na wewe unakaribishwa.
Ok, c'est comme si nous avons des visiteurs,
Inaonekana ya kwamba tuna wageni
côté des frères et côté des sœurs.
ngambo ya wandugu na ngambo ya wadada.
Quand d'habitude, chez nous, quand nous recevons des visiteurs, on doit dire welcome, bienvenue, karibu.
Kawaida wakati tunapokea wageni, sisi tunakaribisha wageni kuambia karibu.
Sasa, now we are just in the house of the Lord, so why can't we welcome you?
Sasa tuko katika nyumba ya Bwana, kwa nini tusiwakaribishe?
Please stand up.
Tafadhali msimame.
You are going to tell us your name and where you are from.
Tatuambia jina yako na mahali unatoka kwa kifupi tu kwa sababu ya muda.
Shortly. We are starting the side of our sisters.
Naanza kwa upande wa dada zetu.
You can start your sister.
Shalom.
Shalom.
Majina naitwa Kesi, Natokea Kayole.
Ketia.
Natokea Kayole.
From Kayole. Ketia from Kayole. Welcome.
Shalom.
Shalom.
Kwa jina naitwa Sandra. Mimi ni Mkristo, pia ni dada yenu katika Kristo, ninaishi Kayole.
Welcome our sister from Kayole, Sandra from Kayole.
Karibu dada yetu Sandra toka Kayole.
Mama.
Shalom.
Shalom.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi si mgeni hapa. Mimi ni dada yenu, siko mgeni ndani ya imani.
Amen.
Na saa hii tuko Kayole, lakini tunatoka muassemblée ya huko Turkana.
Que Dieu vous bénisse
Mungu awabariki.
et qu'il bénisse l'église de Turkana.
Mbona jina yako mimi nakujua lakini wengine hawakujui.
Naitwa Nikuze Betty.
Yaani dada Beatrice.
Amen. Notre frère?
Shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Ndakoze Fleury. Ndakoze Fleury.
Nakuze?
Fleur.
Fleur.
Yeah.
Ok.
Nakaa Waithaka. Waithaka.
Waithaka.
Wendani. Wendani?
Waithaka.
Waithaka.
Waithaka. Okay.
Niko
Soyez les bienvenus et sentez-vous libres.
Karibu na mujihisi huru.
Recevez nos visiteurs dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ.
Tupokee wageni wetu tuwapigia mikono.
Amen. Amen. Vous pouvez vous asseoir.
Unaweza keti.
Et nous sommes contents de vous voir parmi nous.
Sisi ni wenye furaha kuwaona miongoni mwetu.
C'est bon quand on a la nourriture, on trouve quand même les gens pour en manger.
Ni vizuri wakati unakuwa na chakula na unapata watu wa kuikula.
Ici, il y a la nourriture spirituelle.
Amen. Hapa kuna chakula ya kiroho.
Et Dieu lui-même descend pour en distribuer à ses enfants.
Na Mungu mwenyewe anashuka ili agawanyie watoto wake.
Et nous sommes maintenant contents parce que nous allons manger avec vous aux mêmes tables.
Sasa tunafurahi kwa sababu tutakula pamoja nanyi kwenye meza moja.
C'est une table sainte.
Ni meza takatifu.
Soyez le bienvenu.
Karibuni.
Je ne sais pas, je vais le dire combien de fois, mais soyez le bienvenu.
Sijui kama nitaisema nimeshaisema mara ngapi, lakini karibu.
Frère Marc, vous allez vous lever pour prier pour ce temps merveilleux que nous approchons.
Ndugu Mark, simama ili ombei muda ambao tunakaribia.
Frère Marc, vous pouvez vous approcher ici.
Unaweza karibia hapa.
Et souvenez-vous du vase aussi qu'il va utiliser.
Na ukumbuke chombo ambacho Mungu atatumia.
Et aussi prier pour notre chorale aussi.
Na pia ombe kwaya yetu.
Mungu mwenye nguvu zote,
Éternel Dieu Tout-Puissant,
Tunakuja mbele yako asubuhi ya leo
Nous venons devant de toi ce matin
na makosa yetu yote na udhaifu yetu yote na kutojiweza yote,
avec tous nos péchés, avec toutes nos faiblesses et nos manquements,
kusudi wewe mwenye nguvu ututie nguvu.
pour que toi, le Tout-Puissant, puisses nous fortifier.
Bwana Yesu, tunatafuta kusikia neno lako.
Seigneur Dieu, nous voulons écouter ta parole.
Bariki chombo ambao utatumia asubuhi mwa leo.
Bénis le vase que tu vas utiliser ce matin.
De manière spéciale, Mungu umfunulie maisha yetu
D'une manière spéciale, révèle-lui toutes nos vies
tupate kubadilika. Bwana Yesu,
pour que nous soyons changés, Seigneur.
utubariki pamoja na wageni wetu
Bénis-nous avec nos visiteurs
wasiingie hapa na kutoka kisi walikuya. Seigneur, sisi wote tutoke hapa tumebadilika.
qui n'entrent pas à sortir de ce lieu comme ils sont venus. Que tous puissent sortir de ce lieu étant changés.
Bariki na kwaya yetu Mungu,
Bénis notre chorale, ô Dieu.
uendelee kuikomalisha.
Continue à la faire croître.
Bariki kanisa lako Bwana, endelee kulitia nguvu.
Bénis ton Église. Continue à la fortifier.
Kazi ni yako, si ya mwanadamu.
L'œuvre t'appartient, ce n'est pas une œuvre d'un homme.
Uendelee kujithibitisha na nguvu zote Mungu.
Continue à te manifester puissamment, ô Seigneur.
Asante kwa kuwa tuna njaa na kiu ya kukusikia.
Merci parce que nous avons faim, soif de t'écouter.
Ondoa mwanadamu kwa kunena,
Ôte l'homme à la scène.
wewe mwenyewe utuzungumzie usiku wa leo.
Toi seul puisses nous parler ce matin.
Naomba hivyo kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Nous prions ainsi à travers le nom de Jésus-Christ. Amen.
Et qu'il te bénisse aussi au nom de puissant de Jésus-Christ.
Amen.
Mungu akubariki pia katika jina lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo.
Aujourd'hui, il a plu au Seigneur
Leo ilimpendeza Bwana
pour que nous puissions manger au travers de notre frère Walton.
ili leo tukule tupate chakula kupitia ndugu Walton.
Vous savez pourquoi ils sont appelés des serviteurs?
Mnajua kwa nini wanaitwa watumishi?
Est-ce que vous savez comment on vous appelle des enfants de Dieu?
Kwa sababu mnajua nyinyi wanawaita watoto wa Mungu.
Donc vous êtes même plus précieux qu'eux.
Ni kusema nyinyi wa thamani kushinda wao.
Parce que vous êtes des enfants de Dieu, vous vous asseyez, on l'utilise maintenant comme vase pour déposer.
Kwa sababu nyinyi watoto wa Mungu mnaketi sasa, wanawatumia ili wawaletee chakula watumikie yani.
Maintenant, prenez-en soin.
Sasa muwashughulikie pia na mfaidike nao na mlo mwema.
Profitez-en. Bon appétit. Karibu.
Welcome, brother.
Nilifurahia waliponambia nyumbani mwa Bwana. Nilifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Bwana. Twende, twende sote, twende, twende sote nyumbani mwa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Que Dieu vous bénisse.
May God bless you.
Jésus revient très.
Jesus is coming very soon.
These are true and faithful sayings of God.
Hii ni kweli na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Let us not be used to saying it,
Sasa tusizoee tu kuisema,
but let us confess it,
lakini acha tuikiri,
because this is the truth.
kwa sababu hii ni kweli.
While we were singing here,
Wakati tulikuwa tukiimba hapa,
ya dunia hapa kwisha.
things of the world are ended.
Amen.
Amen.
Dunia inakuja mwisho.
Yeah, the world has come to an end.
And that is why we are here today.
And na ndio kwa maana tuko hapa.
We were here on Friday.
Tulikuwa hapa siku ya Ijumaa
Some were here yesterday,
na wamoja walikuwa hapa jana
practicing how they're going to sing up there.
wakifanya mazoezi ya jinsi watakuwa naimba huko mbinguni, na tuko hapa tena tukikusanyika mbele za Bwana kwa sababu tuna uhakika.
And we are here today again, assembled before the Lord, because we are sure. Yes, we are very sure.
Ni kweli tuna uhakika sana, kwa sababu tumesikiliza neno la kweli,
Because we have heard the word of truth, the truth that shall dwell with us forever.
kweli ambayo itakaa nasi milele.
Amen.
Amen.
The word of truth is that Jesus is coming very soon.
Neno la kweli ni kwamba Yesu Kristo anakuja upesi sana.
Amen.
Amen.
Miss Sylvester. Miss Sylvester.
Binti wa Sylvester.
Yes. Did you come with your guitar?
Je, ulikuja na gitaa yako leo?
No. So, how are you going to do? Can you sing without a guitar?
Utafanyaje? Unaweza kuimba bila gitaa?
Please,
Tafadhali kuja.
come and sing for the Lord, for the glory of the Lord.
Kuja na umwimbie Mungu.
Amen.
Amen.
We noticed a talent in her.
Tumetambua karama ndani yake.
It is a God-given talent.
Na kwanza ni karama ambayo Mungu alimpa.
Amen.
Amen.
And we must just give her the chance to develop it.
Na tunapaswa kumpatia fursa ili aboreshe hiyo talent yake.
Amen.
Amen.
God bless you, saints.
Mungu awabariki watakatifu.
We'll sing number 87.
Taimba namba 87.
When the Lord is called up yonder.
Wakati tarumbeta ya Bwana italia.
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saints of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there.
Amen.
Amen. When the trumpet of the Lord shall sound,
Wakati tarumbeta ya Bwana italia
and the morning break eternal, bright and fair,
na italeta hiyo asubuhi yenye kuangaa na ya haki Ya milele, ndiyo.
na milele. Amen.
Amen.
We want to be there.
Tunataka tuwe hapo.
Hence we have assembled in this house.
Hizi tunakusanyika katika hii nyumba
that the Lord may prepare us with the word of truth,
ili Bwana atutayarishe na neno la kweli,
so that we may be ready.
ili tuwe tayari,
Because indeed the trumpet will sound.
kwa sababu kwa kweli tarumbeta italia.
Amen.
Amen.
The trumpet of the Lord.
Ni tarumbeta ya Bwana.
In the book of Corinthians, it is called the last trumpet.
Na katika kitabu cha Wakorintho inaitwa tarumbeta ya mwisho.
The last trumpet will raise the dead in Christ.
Hiyo tarumbeta ya mwisho itafufua wafu katika Kristo.
That last trumpet shall change our vile bodies.
Hiyo tarumbeta ya mwisho itabadilisha miili zetu za dhambi.
The last trumpet will cause us to put on the immortal body.
Na hiyo tarumbeta itaacha tunavaa hizo miili zisizokufa.
And because our God is very powerful,
Na kwa sababu Mungu wetu ni mwenye uwezo wote,
all this will take place in the moment of the blinking of an eye.
hii mambo yote itafanyika kwa kufunga na kufungua jicho.
I have had confessions
Nimesikia kukiri nyingi ya kwamba Bwana ameshakuja tayari.
that the Lord has come already. I've heard Brother Frank quarrel with these people.
Nilisikia ndugu Frank akibishana sana na hawa watu,
One even told Brother Frank that he is raptured already.
na hata mmoja alimwambia ndugu Frank ya kwamba yeye ameshanyakuliwa tayari.
Then Brother Frank looked at him.
Kisha ndugu Frank akamtazama,
He saw him in the same mortal body
akamwona katika hii mwili mmoja ya kufa
which Brother Frank was also dressed in.
ambayo ndugu Frank alikuwa anavaa.
Then Brother Frank asked him, but you are here, and I'm also here.
Sasa ndugu Frank akamuuliza, lakini si uko hapa na mimi niko hapa, sasa unamaanisha nini?
Then what do you mean? Rapture is a revelation.
Aseme kunyakuliwa ni ufunuo.
What is the revelation?
Sasa ni ufunuo gani? Sema hiyo ufunuo.
Brother Frank asked him, what is this revelation?
Sasa ndugu Frank akamuuliza ni ufunuo gani?
It is a mystery.
Asema ni siri.
Now, if you look carefully at those words,
Sasa kama unaangalia na umakini kwa hiyo maneno,
then you begin to see something like this.
utaona kuna mambo kabisa haiko sawa, inanyonga nyonga.
Mwendo wa nyoka. Mwendo wa nyoka.
It's a snake way of walking.
Amen. He's going zigzag.
Inaenda hivi.
When the trumpet of the Lord shall sound,
Wakati tarumbeta ya Bwana italia,
the morning will break eternal, bright and fair.
asubuhi italeta hiyo nuru ya milele ya Bwana.
Amen. It will be a morning to those who believe and are ready.
Amen. Itakuwa asubuhi kwa wale walioamini na ambao wako tayari.
You know, when the morning comes, naturally,
Unajua kikawaida wakati asubuhi inafika, sio unaamuka toka usingizi.
you rise up from your sleep. Rising up from sleep
Kuamka toka usingizi ni alama ama inamaanisha ufufuko,
is a symbol of resurrection. And it's natural that you rise up in the morning.
na ni kawaida tu kama vile unaamuka asubuhi.
Even our Lord Jesus Christ rose up early in the morning.
Na hata Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka asubuhi na mapema.
Therefore, when the Lord shall return and the trumpet shall sound,
Kwa hiyo wakati Bwana atarudi na ya kwamba tarumbeta italia,
it will be the breaking forth of a new day to the believers.
itakuwa inaleta siku mpya ya milele kwa ajili ya waamini.
So when one says the Lord has come already,
Sasa wakati mtu anasema kwamba Bwana ameshakuja tayari,
such a person has lost his mind.
huyo mtu akili yake si sawa.
He is corrupted
Yeye ameharibika kabisa, amedanganyika, kwa sababu anasema uongo, na hiyo ni usemi wa Ibilisi.
because he's speaking a lie. That's the language of the devil. And why should one confess that the Lord has come already?
Na kwa nini mtu atakiri ya kwamba Bwana ameshakuja?
Because such persons lack leadership.
Ni kusema huyu mtu anakosa uongozi.
Amen.
Amen.
That is to say, this person is dying of hunger and starvation.
Ni kusema huyu mtu anakufa na njaa
And he has not eaten the bread of life,
na haja bado kula mkate wa uzima ambao ni neno la kweli.
which is the word of truth. If you eat the bread of life,
Ukikula mkate wa uzima, amen, unaishi kwa njia ya hiyo mkate.
you live by that bread. And when you live by that bread, you confess the truth.
Na wakati unaishi kwa njia ya mkate, unakiri kweli. Amen.
And you sing the way we're singing here.
Na utaimba kama vile tulikuwa tukiimba.
Siku yangu ya kuona Bwana inakaribia.
The day for me to see the Lord is soon, is at hand.
Amen.
Amen.
Seemingly, people who believe the message
Na kadhalika watu ambao wanaamini ujumbe na ambao walimpokea nabii wa Mungu,
and receive God's prophet, for it is written, whoever receives whomsoever God sends,
na kwa ajili yao imeandikwa kwamba yeyote anayepokea yule ambaye alitumwa na Mungu, amen, anapokea ule ambaye aliyemtuma.
receives him who sent him. Amen.
Amen.
If you receive God's prophet,
Kama unapokea nabii wa Mungu,
he comes with a message.
anakuja na ujumbe,
And when he preaches his message,
na wakati anahubiri huyo ujumbe, amen, yeye ni mtumishi wa Mungu kwako.
he is a servant of God to you. And our brother Rodrigo has just spoken very beautiful words.
Na hata ndugu wetu Rodrigue amesema maneno mazuri hapa.
That you who are sitting down,
Anasema nyinyi ambao mnaketi hapo, nyinyi ni watoto wa Mungu.
you are the children of God. And we who are standing here to minister,
Na sisi ambao tunasimama hapo kwa kuwahudumia, sisi ni watumishi wa Mungu.
we are servants of God. Amen.
Amen.
So you are privileged to hear the truth.
Ni kusema nyinyi mmepata neema ya kusikiliza kweli.
Amen.
Amen.
You may think that you have received the prophet,
Unaweza kufikiri ya kwamba umepokea nabii, lakini kukiri kwako
but your confession will prove that you have not received God's prophet.
itahakikisha kwamba wewe hukumpokea nabii wa Mungu.
How many times did Brother Branham repeat
Ni mara ngapi ndugu Branham alirudilia wakati alikuwa akihubiri?
while he was preaching? He often said
Kila mara alikuwa anasema,
that the angel of the Lord did not tell him he will forerun the second coming of Christ, but that the message given to him will be the forerunner to the second coming of Christ.
alikuwa akisema malaika wa Mungu hakumwambia kwamba ni yeye ndiye atatangulia kuja kwa pili kwa Yesu Kristo, lakini ni ujumbe ndio itakuwa mtangulizi wa kuja kwa pili kwa Yesu Kristo.
If therefore we are still preaching this message,
Kama leo tukingali tunahubiri ujumbe,
the forerunning is going on.
amen, ni kusema kutangulia kukingali kunaendelea.
The forerunning means calling the true children of God out of denominations.
Kutangulia inamaanisha kuita watoto wa Mungu watoke katika madhehebu.
The forerunning to the second coming of Christ means teaching the people to know that Jesus Christ is Jehovah of Old Testament.
Amen. Na hiyo kutangulia kuja kwa pili kwa Yesu Kristo inamaanisha kufundisha watoto wa Mungu ya kwamba Yesu Kristo ndiye Yehova wa Agano la Kale.
The forerunning means teaching the people the biblical baptism in the name of the Lord Jesus Christ.
Kutangulia kuja kwa pili kwa Yesu Kristo kunamaanisha kufundisha watu kuhusu ubatizo ya kibiblia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
The forerunning means we are preaching the message to the people of the world to get understanding that we are living at the end of the end time season.
Kutangulia kuja kwa pili kwa Yesu Kristo inamaanisha kuhubiri watu wa ulimwengu neno la Mungu wafikie kuelewa ya kwamba tunafika mwisho wa wakati.
And when the final end comes,
Na wakati mwisho kabisa kabisa itafika,
God is not going to do new things.
mnajua Mungu yuko anaenda kufanya mambo mapya.
Whatever he has done
Kila kitu ambacho ameshafanya ni kile ambacho atafanya tena.
is what he will do again. If you want to know the truth
Kama unataka ujue kweli kuhusu kunyakuliwa na namna gani tutanyakuliwa
concerning the rapture and how we shall be raptured and what the state will be after the rapture,
na hali itakuwa namna gani ama tutakuwa katika hali gani kisha kunyakuliwa.
then you can read Genesis chapter 5.
Sasa hapo unaweza kusoma Mwanzo sura 5.
It is written that Enoch was not found on earth,
Amen. Inaandikwa ya kwamba Enoka hakuonekana tena duniani na hakuna mtu alijua kama alienda wapi.
and nobody knew where he went to. His disappearance was a mystery
Kupotea kwake ilikuwa ni siri
until God raised up Moses,
hadi Mungu alimnyanyua Musa.
because the mystery of God is revealed to his servants, the prophet.
Amen. Kwa sababu siri ya Mungu inafunuliwa tu kwa watumishi wake manabii.
So Moses is the one who received revelation concerning Enoch's disappearance.
Amen. Ni Musa tu ndiye alipata ufunuo kuhusu kutoweka kwa Enoka.
He said that God took him away.
Alisema kwamba Mungu alimuondoa
Therefore, he was not found on earth.
na kwa hiyo hakuonekana tena duniani.
So when you say the Lord Jesus Christ has come,
Sasa wakati unasema kwamba Bwana Yesu Kristo ameshakuja
and you are wearing this old ragged body,
na ukingali unavaa hii mwili ya ovyo hii,
Then the message has not fulfilled its purpose in you.
Ni kusema ujumbe haikutimiza shabaha yake ndani yako.
And most probably you have done what Eve did in the Garden of Eden.
Na inaonekana wewe umefanya tu kama vile kile Hawa alifanya katika bustani la Edeni.
Eve definitely left her husband Adam,
Na Hawa aliacha tu mume wake Adamu
and she strayed into the Garden of Eden,
na akazerera zerera katika bustani la Edeni,
and she bumped into the serpent,
na akaangukia shetani hapa ama nyoka, na mazungumzo yako kianza.
and the conversation began. The Lord has said, without him we can do nothing.
Bwana alisema, amen, bila yeye hatuwezi kitu chochote.
Amen.
Amen.
We are little children.
Sisi ni watoto wadogo.
Little children need their parents constantly.
Amen. Kila mara watoto wadogo wanahitaji wazazi wao,
That is why we pray, Our Father which art in heaven.
na ndio kwa maana tunaomba Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu sisi ni watoto wachanga.
Because we are little children. It is possible to receive the truth
Amen. Inawezekana kupokea kweli na kisha kupotoka kwa hiyo kweli.
and stray away from the truth. Amen.
Amen.
When the Lord Jesus Christ will finally come,
Wakati wa mwisho Bwana Yesu Kristo atakuja,
we who are living in this Laodicean church age,
sisi ambao tunaishi katika kizazi cha mwisho cha Laodikia cha kanisa,
which is the seventh and the last church age,
ambayo ni kizazi cha mwisho na cha saba cha kanisa,
we are compared to Enoch, who is the seventh from Adam.
tunalinganishwa na Enoka, yeye ambaye ni mtu wa saba tangu Adamu.
He did not see death because God took him away.
Yeye hakuona mauti kwa sababu Mungu alimuondoa. Amen.
Amen. And if you read Corinthians, 1 Corinthians chapter 15,
Na kama unasoma Wakorintho wa kwanza sura 15,
be reading your Bible.
mko mnasoma Biblia zenu,
Oh, just be reading the Bible every day
na kwanza mko mnasoma Biblia kila siku ili ufikie kujua maandiko.
so that you know the scriptures. When you know the scriptures and come here and they are preached to you, then it is revealed.
Wakati unajua maandiko na unakuja hapa na hii maandiko inahubiriwa kwako, na ni hapo sasa itafunuliwa kwako na imani inakuja.
Then faith cometh. The rapturing faith.
Amen. Imani ya kunyakuliwa.
Amen.
Amen.
It is written in the book of Corinthians
Inaandikwa katika kitabu cha Wakorintho
that we who are living in this seventh church age,
ya kwamba sisi ambao tunaishi katika kizazi cha saba cha kanisa, sisi sote hatutaona mauti.
we shall not all die. We shall not all die.
Sisi sote hatutakufa.
We are the last generation.
Sisi ndio kizazi cha mwisho.
In this generation, there are some people who are dying, yes.
Katika hiki kizazi kuna watu ambao wako wanakufa, lakini katika hiki kizazi inaandikwa katika neno takatifu
But in this same generation, it is written in the Holy Word that we shall not all die,
ya kwamba sisi sote hatutakufa,
but we shall be changed.
lakini tutabadilika.
How long will the changing take place?
Ni muda gani hiyo mabadiliko itachukua?
It has taken me 56 years to grow old.
Mimi imenichukua miaka 60 ili nizeeke.
56.
17, 15 tafadhali.
It has taken me 56 years.
Imenichukua mimi miaka 506.
Miaka tano, miaka hamsini na sita to grow old.
55, asante. 56 ili nizeeke.
The 56 years have taken away hair from my head.
Na hii miaka 56 imechukua nywele yote kwa kichwa changu.
These few years have turned my remaining hair gray.
Na hizi miaka michache nimeangalia nywele zangu zimekuwa nyeupe.
That means the devil is very weak.
Hiyo inaonyesha kwamba shetani hana nguvu.
Shetani hana nguvu.
The evil is very weak.
It will take the Lord Jesus Christ
Itachukua Bwana wetu Yesu Kristo
the moment of blinking of an eye
hiyo tu muda wa kufunga na kufungua jicho,
to take me from this old age
kunichukua toka hii umri ya uzee na kunirudisha niwe kijana.
and return me to a young man.
Amen.
And you might say, how can that happen?
Na utasema namna gani inaweza kutendeka?
Just go back to Genesis and read concerning Abraham and Sarah.
Uende tu katika Mwanzo na usome kuhusu Abrahamu na Sara.
Sarah was too old.
Sara alikuwa mzee sana, alikuwa amepitisha miaka za kuzaa, na maziwa yake ilikuwa haiko tena, na tumbo yake ilikuwa imekufa,
She was past menopause. Her pups were dead. Her womb was dead. She could definitely not conceive again.
hangeweza kupata mimba tena.
But the Almighty had spoken to her.
Lakini mwenye nguvu zote alisema naye.
When the time therefore came that God should fulfill his word,
Wakati ilipofika kwa Mungu kutimiza neno lake,
she stopped being Sarai and became Sarah.
amen, aliacha kuitwa Sarai na akakuwa
She became a princess.
Ile inasema kukuwa binti wa mfalme.
God is mighty.
Amen. Mungu ni mwenye nguvu zote.
God is all powerful.
Yeye ana uwezo wote.
Amen.
Amen.
Abraham also was turned into a young man.
Na Abrahamu naye alifanyika kuwa kijana sana, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says it had ceased with Abraham and Sarah to live like husband and wife.
ili tafadhali.
Walikuwa wamekwisha zeeka na walikuwa hawaishi tena kama mume na mke.
Thank you.
Amen.
Amen.
But God had promised them a son.
Lakini Mungu aliwaahidia mwana,
So he changed them back to young men so they could bring forth the son.
aliwarudisha katika hali ya ujana ili wazae Isaka.
Another good example is the book of 2 Kings
Na mfano wa pili mwingine mzuri ni katika Wafalme wa Pili kuhusu Naamani ambaye alikuwa mwenye ukoma.
concerning Naaman, who was leprous. He was told by God's prophet to go and bathe in the river Jordan 7 times.
Aliambiwa aende katika mto na aizame ndani, ajirudishe ndani mara 7.
And when he believed and did what he was told,
Wakati aliamini na akafanya kile alichoambiwa,
when he did what the word of God told him to do,
wakati alifanya kile ambacho neno la Mungu lilimwambia afanye,
when he came out of the water, it is written in the Holy Bible that the skin of his body became as that of a young child.
wakati alitoka katika maji, sasa imeandikwa katika Biblia Takatifu ya kwamba mwili wake, ngozi ya mwili wake ilikuwa kama vile mtoto mchanga, mtoto wa kuzaliwa.
Imagine a 50-year-old man,
Mufikirie mwanaume wa miaka 10, 50, tafadhali, tafadhali 50.
miaka 50, katika mwili wa mtoto mchanga.
So in a skin of a baby.
That is God showing his power
Hapo ni Mungu akionyesha uwezo wake,
so that we can have a complete understanding of what the rapture really is.
ili tuwe na kuelewa kikamilifu ya kuhusu kunyakuliwa.
So it will take a moment of the blinking of an eye.
Itachukua muda tu wa kufumba na kufumbua jicho.
Those who died of cancer, old age, and so forth,
Wale ambao walikufa na kansa, walikufa kwa sababu ya umri na uzee, watasimama, watafufuka
they will rise up and be young again.
na watakuwa vijana tena,
And they won't be here on earth again.
na hawatakuwa hapa duniani tena.
We shall be in glory.
Amen, tutakuwa katika utukufu.
And if somebody does not understand the message today,
Na kama mtu haelewe ujumbe leo,
our disappearance will be a mystery to them.
kuondolewa wetu, kutoweka kwetu itakuwa kama siri kwao,
Even as the disappearance of Enoch was a mystery to his generation.
kama vile kutoweka kwa Enoka ilikuwa siri kwa kizazi chake.
And who are to those people who remain,
Na wale ambao watabaki,
ole kwao,
yes, it's unfortunate for them,
because there will be no prophet to tell them where we have gone to.
kwa sababu hakutakuwa tena nabii wa kuambia mahali tumeenda,
But they will have to face the great and the dreadful day of the Lord.
lakini hao watapitia hiyo siku kubwa na kuogopesha ya Bwana.
Amen. So we are assembled here waiting for our Lord Jesus Christ.
Kusema sisi tunakusanyika hapa tukingojea kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tutakuwa vijana tena.
We will be young again. Old age is a sign of sin.
Amen. Hii umri ya uzee ni alama ya dhambi.
Amen. We only started to grow old because of sin.
Sisi tumeanza kuzeeka kwa sababu ya dhambi.
After Jesus died and rose from the dead,
Kisha Yesu kukufa na kufufuka toka wafu,
and having conquered death,
na kisha yeye kushinda dhambi na mauti, tafadhali.
he is living forever.
Amen, anaishi milele.
That's why you don't count years for Jesus.
Ndio kwa maana sisi hatumhesabie Yesu miaka.
Amen.
Amen.
Some time back I was asking somebody,
Miaka imepita nilikuwa nimeuliza mtu,
why is this year 2025?
kwa nini hii mwaka inakuwa mwaka 2025?
Where did the counting start from?
Na kuhesabia miaka ilianza lini?
This person was at a loss.
Huyu mtu alikosa kabisa kuelewa.
He said, brother, I don't know.
Akisema, ndugu, mimi sijui.
You should be aware.
Mnapaswa kujua hiyo.
In school, we were told it is AD, Anno Domini.
Na shuleni tuliambiwa ilikuwa ana kusema
Anno Domini. Yes, just Anno, we don't need to translate it. Just say Anno Domini.
ana domini.
Anno Domini is a Latin word,
Ni neno la Kilatini
meaning in the year of our Lord.
inamaanisha katika mwaka wa Bwana wetu.
So when Jesus Christ was born,
Wakati Yesu Kristo alizaliwa,
the seed of the woman that was to bruise the head of the serpent,
hiyo kizazi, yani kizazi cha mwanamke ambacho kilipaswa kuponda kichwa cha nyoka.
then the counting started.
Sasa hapo miaka ikianza kuhesabiwa
And the counting has advanced to 2025.
na kuhesabu, miaka imeenda mbali, tumefika kwa mwaka wa 2025.
So Jesus is not 2025 years old.
Lakini kusema kwamba Yesu Kristo ana miaka 25, hapana hiyo.
No, it's not that. He is the eternal one.
Amen. Yeye ni wa milele
And he rose from the dead so he could give us back eternal life.
na alifufuka toka wafu ili atupatie uzima wa milele.
And we are coming here to feed on the word of eternal life.
Na sisi tunakuja hapa hizi bidii tulishwe na chakula ama na neno la milele. Ndiyo
So we are waiting for our Lord Jesus Christ.
sasa tuko tunamsubiri Bwana wetu Yesu Kristo.
That is why we often come here,
Ndio kwa maana kila mara tunakuja hapa
that the Lord may meet with us here.
ili Bwana akutane na sisi hapa.
For he has said, where two or three are gathered in his name,
Na anasema mahali wawili ama watatu wanapokusanyika kwa jina lake, yeye iko miongoni mwao.
he is right in their midst. And John saw him walking in the middle of the golden lampstand.
Amen. Na Yohana alimwona akitembea miongoni mwa hizo nyota saba,
And he's not only walking, he is also speaking through his messengers,
na yeye hatembei, anasema pia kwa njia ya wajumbe wake,
through the seven stars that are in his right hand.
kwa njia ya hizo nyota saba ambazo ziko kwenye njia ya wajumbe, anatuambia yeyote aliye na sikio
Seven stars that are in his, whoever has ears to hear, let him hear what the Spirit is saying unto the churches.
basi na asikie kile Roho anaambia makanisa.
The Spirit speaks to the churches through the revealed word.
Na Roho anaambia makanisa kwa njia ya neno lililofunuliwa.
Amen.
Amen.
So the messenger of our time,
Ni kusema mjumbe wa wakati wetu,
the message of our time, mjumbe wa wakati wetu, the messenger of our time,
ujumbe la wakati wetu, mjumbe wa wakati wetu, yes, mjumbe wa wakati wetu,
he had the message
yeye alikuwa na ujumbe
revealed to him by God Almighty.
ambayo ilifunuliwa kwake na Mungu mwenye nguvu zote.
Message simply means the revealed word of God.
Na ujumbe kwa kifupi inamaanisha neno la Mungu lililofunuliwa.
Amen.
Amen.
So the word of God that is revealed in our time,
Sasa neno la Mungu ambalo limefunuliwa katika wakati wetu
the same is preparing us for the return of our Lord Jesus Christ.
ni hilo hilo neno ambalo liko linatutayarisha kwa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
When finally our Lord shall return,
Wakati kwa mwisho Bwana wetu atarudia,
the message will have fulfilled its purpose.
hapo ujumbe itakuwa imetimiza shabaha yake,
And there will be nobody here to preach it again.
na hakutakuwa hapo tena mtu wa kulihubiri tena,
Because all of us shall be up there.
kwa sababu sisi sote tutakuwa huko juu.
Amen.
Amen.
So Jesus is coming soon.
Kusema Yesu anakuja upesi, tunapaswa kuwa tayari.
You should be ready. Well, it is important that I inform the church
Ni ya muhimu niambie kanisa, nijulishe kanisa
that I'll be traveling home on Friday.
ya kwamba nitasafiri nyumbani Ijumaa.
So on the Friday evening service, I'll be here.
Sasa kwa ibada ya jioni hiyo siku ya Ijumaa nitakuwa hapa,
Then after the service, I'll travel home.
na kisha ibada nitasafiri nyumbani.
I'm going to bury my elder sister.
Nenda kuzika dada yangu mkubwa,
So I'll not be here with you on Sunday.
sitakuwa pamoja nanyi hapa siku ya Jumapili.
But I believe our brother Bulumba,
Lakini naamini ya kwamba ndugu yetu Bulumba,
Berger Watenka,
with the shepherd of our Christian Assembly of Temka, atakuwa hapa
he will be here and he will be ministering to you.
na atakuwa akiwahudumia hapa.
So don't miss, because Bulumba is coming only once.
Sa msikose, kwa sababu ndugu Bulumba anakuja tu kwa moja ama mara moja, na kisha atarudi Temka,
Then he goes back to Temka. And he's an elderly person,
na yeye ni mzee
more experienced in this work than I do.
akiwa na mazoezi nyingi sana katika hii kazi ambayo niko nafanya na kunishinda mimi.
So come and listen to him.
Mkuje na msikilize.
Amen.
Amen.
When somebody, a pastor is coming from DRC,
Wakati mchungaji anakuja kutoka DRC, tafadhali mkuje.
he is coming. I respect the people of DRC.
Mimi naheshimu watu wa DRC.
To me, I always say
Kwangu mimi kila mara nazoea kusema
that the nations of the world are as churches.
Na ya kwamba mataifa za ulimwengu ziko kama vile makanisa,
But the pastor of these churches
lakini wachungaji wa hizo makanisa ni DRC.
is DRC. Amen.
Amen.
This is a fact.
Hii ni kweli.
It is a proven fact.
Hii ni tendo ya kweli kabisa.
Amen.
Amen.
I know what I'm talking about.
Mimi najua kile ninachozungumzia.
I don't become envious when God has anointed somebody.
Sorry.
Siwi na wivu wakati Mungu amempaka mtu mafuta.
Amen.
But I take the chance and make profit of it.
Lakini mimi nafaidika na fursa. Amen.
I've told you that I've not been going to churches.
Niliwaambia kwamba nilikuwa nikienda katika makanisa,
And this year, this is the first time I've been going to a church constantly for a full month.
na hii ndio mwaka ambao nimeenda kanisani kila siku kwa muda wa miezi 4.
But every Sunday,
Lakini kila Jumapili
I sat under a tree at home
nilikuwa na keti chini ya mti nyumbani
and listened to preachings from Temka.
na kusikiliza mahubiri toka Temka, na kisha pale nitaenda Keshero, kisha nitaenda Turunga,
Then I would go to Keshero. Then I would go to Turunga. Then I would go down to Mampala.
kisha nitaenda huko Mampala Lubumbashi, kisha nitaenda Kolwezi, na nitaenda Kalukuluku, na nitaenda Kasumbalesa.
Then I would go to Kolwezi. I go to Kalukuluku. I go to Kasumbalesa. And because I know a little of Lingala,
Na kwa sababu najua Lingala kidogo, naweza kwenda hata Lingwala Kinshasa, huko Kinshasa, na nitamsikiliza Joseph Lilanga na Donai Loko.
I can go to Lingwala in Kinshasa and listen to Joseph Lilanga and Donai Loko. They have the true word.
Amen. Wako na neno la kweli.
God has blessed the Congolese.
Mungu alibariki Wakongomani, na naweza kuwahakikishia hiyo sasa.
And I can prove it here now. Yes, I want to prove it.
Nataka kuhakikishia
All Kenyans who are here, stand up.
Wakenya wote ambao wako hapa wasimame.
Only Kenyans, stand up.
Wakenya tu.
Wewe ni Mkenya, inuka.
Kenya stand up.
Now you can see.
Mnaweza kuona
They are not more than my fingers.
sio wengi kuliko vidole vyangu.
I don't have so many fingers.
Sina vidole vingi.
Then you can sit down.
Mnaweza.
I don't need to ask the people of DRC to stand up.
Mimi sitauliza watu ambao wanatoka DRC wasimame, kwa sababu mnaweza kuona.
Because you can see. Eh? You can see.
Mnaweza kuona nyinyi wenyewe.
If today the people of DRC will say we are not going to church,
Kama leo watu wa DRC wanakusudia kusema hawataenda kanisani,
then we just close the door and go back home.
ni kwa kusema tutafunga tu mlango na kwenda nyumbani.
Amen.
Amen.
People of DRC, God bless you.
Watu wa DRC, Mungu awabariki.
Amen. Amen.
I have been taught by Congolese.
Mimi nilifundishwa na Wakongomani
I was even baptized by a Congolese.
na hata nilibatizwa na Mkongomani.
Amen.
Amen.
Mtuombee, mtuombee.
Pray for us. Pray for us.
Amen.
This is very pathetic.
Hii kabisa ni ya huzuni kabisa.
After I'd been baptized in the name of the Lord Jesus,
Kisha mimi kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo,
I was preaching somewhere in Umoja, Nairobi,
nilikuwa nikihubiri fasi moja huko Umoja
baptism in the name of the Lord Jesus.
ya kwamba ubatizo ni katika jina la Bwana Yesu.
Then somebody walked into the house where I was preaching.
Sasa kuko mtu ambaye alitoka katika nyumba, aliingia katika nyumba wakati nilikuwa nikihubiri.
He was very keen.
Alikuwa kabisa makini sana.
When I was through,
So wakati nilikuwa nimemaliza mahubiri, akaanza jiuliza,
he began to wonder. He's fellowshipping in a very big church in Huruma called Redeemed Gospel Church.
ye anashiriki katika kanisa kubwa ambayo inaitwa Redeemed Fellowship Church.
Redeemed Gospel Church.
Redeemed Gospel Church, yes.
So he cried and said to me,
Sa akuja akaniambia, alilia akiniambia
alilia akiniambia that there was a Mzungu,
kwamba there was a white person
a white person who came to their church,
ambaye alikuja katika kanisa lao na akaanza
and he started to say that baptism in the name of Father, Son, and Holy Ghost is wrong.
akasema kwamba ubatizo katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni makosa, si sahihi.
The biblical baptism is in the name of the Lord Jesus.
Lakini ubatizo la kibiblia ni katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Then they put off the microphone
Kisha wakamkatia mic, sauti kwa microphone.
and they had to step down.
Kisha akashuka.
He did not preach.
Akashuka, hakuhubiri hiyo siku.
But this fellow, this brother had him just a little.
Lakini huyu ndugu alimsikia tu kwa machache tu.
When therefore he found me preaching that baptism,
Sasa wakati alinikuta nikihubiri hiyo ubatizo,
he said, "Is this what that white man was going to preach to us?"
akasema hii ndio huyo mzungu alitaka kutuhubiri, na akasimamishwa.
And he was stopped. "Brother, tomorrow you will baptize me in the name of the Lord Jesus."
Ndugu, kesho utanibatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Many years later,
Sawa, miaka mingi baadaye nilikutana na ndugu Njagi.
I met Brother Njagi. I hope most of you know Brother Njagi.
Natumaini nyinyi wote, wengi wenu wanajua ndugu Njagi.
And I was giving him that testimony.
Nilikuwa nampatia hiyo ushuhuda, alicheka na akasema, ndugu, huyu mtu, huyu mzungu
He laughed and said, "Brother, that white man to whom they put off the microphone
ambaye walimkatia kipaza sauti ni ndugu Frank Ewald,
is Brother Frank Ewald. And I'm the one who took him to that church.
na mimi ndio nilimleta katika hiyo kanisa.
That testimony is true."
Hiyo ushuhuda ni ya kweli.
Failing to realize God's visitation.
Walishindwa kutambua kutembelewa na Mungu.
Frank Ewald is sent in a very special way.
Ndugu Frank Ewald anatumwa katika hali ya kipekee.
Brother Branham is also sent in a very special way.
Ndugu Branham naye anatumwa ama alitumwa katika hali ya kipekee.
We can compare these two ministries to that of Paul.
Tunaweza kulinganisha hizo huduma mbili kama huduma ya Paulo.
We can compare the two ministries to the ministry of John the Baptist.
Tunaweza linganisha hizo huduma mbili na huduma ya Yohana Mbatizaji.
We can compare the two ministries to the ministry of Moses the prophet.
Tunaweza kulinganisha hizo huduma mbili na huduma ya Musa nabii, kwa sababu Mungu alimwambia ndugu Frank,
For God told Brother Frank, "I will send you to other cities to preach my word."
nitakutuma katika miji zingine kulihubiri neno langu.
When therefore he appears in Nairobi,
Wakati alifika hapa Nairobi,
he has come by the commission of God Almighty.
alikuja akipewa kazi na Mungu Mwenyezi,
And all they could do for him
na kile ambacho wangeweza kumtendea
is to put off the microphone,
ni kumfungia kipaza sauti asiseme,
standing at the door of heaven,
wakisimama kwenye mlango wa mbinguni, lakini hawaingii,
not entering in, and preventing others who would enter.
na wanazuia wengine ambao wangeweza kuingia.
In the year 1964,
Kwa mwaka wa 1964
when Brother Branham preached a sermon called The Masterpiece,
wakati ndugu Branham alihubiri mahubiri kusema kazi kubwa
he said, sema tu masterpiece, don't worry.
ama kazi ambayo imekamilika, masterpiece, yes.
Before he started preaching, he lamented
Mbele aanze sema, aliomboleza
that he wanted to come to Kenya, Uganda, and Tanganyika.
ya kwamba yeye alitamani akuje Kenya, Uganda na Tanganyika,
But the religious leaders
lakini viongozi wa madini
told him to never come here and preach baptism and Godhead.
walimwambia asikuje huku na ahubiri ubatizo na uungu wa Yesu Kristo.
Then he said, "I cannot go under such circumstances."
Na kisha akasema siwezi kuja kwa tukio kama hili,
Because it's only obligated to God.
kwa sababu iye inashurutishwa tu na Mungu,
There are so many countries in the world.
kwa sababu kuna nchi nyingi katika dunia.
But the prophet of God mentioned Kenya,
Lakini nabii wa Mungu alisema kuhusu Kenya ya kwamba alitamani akuje Kenya,
that he wanted to come to Kenya. But the leadership in Kenya could not allow him.
lakini viongozi huku Kenya hawakuweza kumruhusu akuje, na ndio kwa maana hakukuja.
So he did not come. He was in South Africa.
Alikuwa Afrika ya Kusini
And the message is thriving in South Africa.
na ujumbe inaendelea katika South Africa. Yes.
So that's why you see that there are so few Kenyans here.
Na ndio utaona kuna Wakenya wachache tu hapa.
It's unfortunate.
Niaone.
Brother Frank also traveled to Mombasa, another city in Kenya.
Ndugu Frank alisafiri kwenda Mombasa, ingine mji katika Kenya.
It's unfortunate he was never recognized.
Sasa yaole hakutambuliwa,
But his going to Mombasa was not in vain.
lakini ye kwenda Mombasa haikuwa kwa bure.
I was not in Mombasa.
Mimi sikukuwa Mombasa, dada yangu alikuwa huko.
My sister was there. She took the brochures that Brother Frank left behind
Yeye alichukua vitabu ambavyo ndugu Frank aliacha na akanitumia nazo huko Kisumu, na wakati nilizisoma
and she sent them back to me in Kisumu. And when I read them, I discovered the end time message.
nilitambua Ujumbe la wakati wa mwisho.
Therefore, I am a fruit of Brother Frank visiting Mombasa.
Sa mimi niko matunda ya kutembelewa ya ndugu Frank huko Mombasa mimi.
Amen.
Amen.
If this is the message that prepares for the second coming of Christ,
Kama ni ujumbe ndio iko na tutayarisha kwa kuja kwa pili kwa Kristo,
and Kenyans have not received it,
na ya kwamba Wakenya hawakuipokea,
then that means we are in darkness.
kusema sasa tuko katika giza
And there is no preparation going on.
na hakuna matayarisho ambayo iko inafanyika.
But you who are a Kenyan and you are here,
Lakini nyinyi ambao ni Wakenya na mko hapa, mshukuru Mungu.
thank God, you are among the few chosen ones.
Nyinyi mko miongoni mwa wale wachache waliochaguliwa.
But I'm praying fervently,
Lakini niko naomba kwa bidii
and I'm fasting with pain in my heart,
na niko nafunga chakula na uchungu ndani ya moyo wangu, nikimulilia Mungu
crying to God that he may reveal his word to the people of Kenya.
ya kwamba afikie kufunua neno lake kwa watu wa Kenya.
And I hope that Brother Mark's words
Na natumaini ya kwamba maneno ya ndugu Mark
at the beginning of this year, when he said that God is now beginning his work in Kenya,
kwa mwanzo wa hii mwaka, wakati alisema kusema sasa Mungu anaanza kazi yake hapa Kenya,
I hope God will consider these words
natumaini Mungu atashikilia hiyo maneno ya ndugu na atatenda kulingana na hiyo neno na afungue wa Kenya
and act on these words and open up Kenya that we may receive the word.
ili tufikie kupokea neno.
Amen.
Amen.
Let us stand up and read the Bible.
Tusimame.
Luke chapter 1,
Soma katika Luka sura 1
verses 41 to 45.
mstari wa 41 hadi 45.
Yes, read in Swahili.
Luka sura 1 41 hadi 45. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye ni mwenye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoyaambiwa na Bwana. Amina.
Tuombe.
Let's pray.
Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena asubuhi ya leo kwamba umetupenda sana Mungu wetu, nawe umetujalia kufika mahali hapa ili tukuabudu.
Amen. Amen.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu katika upendo wako Bwana umetuondoa kwenye mafundisho ya mchanganyiko. Bwana umeturudisha mioyo yetu kwa msingi iliyowekwa na mitume, yaani Yesu Kristo. Bwana tunakushukuru kwa sababu tayari umefungua macho yetu tuone nuru ya neno lako inavyoangaza katika wakati wa mwisho, wakati wa giza totoro. Tunakushukuru Bwana, umeyafungua masikio yetu tuweze kusikia kile ambacho Roho akayambia makanisa. Tunakushukuru Mungu na mioyo yetu vile vile umetairi ili kwamba iwe makao ya neno lako lililo kweli na amina, na ya Roho wako anayelihuisha lile neno. Tazama Bwana, tumekwisha soma maandiko, lakini Bwana tunakuomba ukavuvie pumzi yako katika maandiko haya ili kwamba yapate kuwa nuru kwetu ambao tuko njiani Bwana, kwa matumaini yote ya kwamba hivi karibuni utakuja ututwae, utupeleke kule ambako tunatamani sana mbinguni. Mungu wangu, fungua masikio yetu tusikize tena na unene na sisi, na unisaidie mie mwanadamu tu hafifu hapa nisiyefaa. Mungu wangu, napate hii fursa kwa neema kusimama mbele ya watoto wako wa thamani. Unisaidie Mungu wangu, unitwae, unipe Roho wako Bwana, useme neno lako kwa kinywa changu, tusikie neno lako japo kwa sauti ya mwanadamu, na utubariki Bwana, Utuandae na ututayarishe kwa ajili ya kuja kwako ambayo kweli imekaribia. Tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. We were reading this scripture last Friday,
Na tulikuwa tukisoma hii maandiko Ijumaa iliyopita.
and the title of our exhortation is
Kichwa ya maonyo yetu ni
The Mystery of God is Revealed by the Holy Spirit.
siri ya Mungu inafunuliwa kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
The things of God are always a mystery.
Mambo ya Mungu kila mara ni siri,
And the Bible is also written in a mysterious way.
na hata Biblia inaandika katika hali ya kisiri,
And God is a God that hides himself.
na Mungu ni Mungu ambaye anajificha mwenyewe.
Let us confirm that in Isaiah 45:15.
Acha hii tuihakikishe katika Isaya 45 mstari wa 10 na 15 tafadhali.
Yes, Isaiah 45 verses 15.
Isaya 45 mstari wa 15.
Isaiah 45:15 says, Verily, thou art a God that hides thyself, O God of Israel, the Savior.
Amen. Hakika wewe u Mungu ujifichaye, e Mungu wa Israeli Mwokozi.
Amen.
Amen.
A God who hides himself.
Mungu ambaye anajificha mwenye Israeli, Mungu wa Israeli, Mwokozi.
The God of Israel, the Savior. Today, all believers recognize Jesus as the Savior.
Leo waamini wengi wanamtambua Yesu kama vile Mwokozi, na kweli inaandikwa,
And of course it is written, whoever believes shall not perish but have eternal life.
yeyote atakayeamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
But in the message of the hour,
Lakini katika ujumbe wa wakati,
where all the word is revealed,
mahali ambapo neno lote linafunuliwa,
then we should take the entire testimony of the Holy Bible
sasa tunapaswa kuchukua ushuhuda kamilifu, yaani yote ya Biblia,
and know that Jesus Christ is God.
na kujua ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
That is why the gospel must be preached.
Na ndio kwa maana habari njema inapaswa kuhubiriwa.
When the word is preached,
Wakati habari njema ama injili inahubiriwa,
not when false doctrine is preached.
hapana wakati mafundisho ya uongo inahubiriwa.
When false doctrine is preached,
Wakati mafundisho ya uongo inahubiriwa,
the people die spiritually
watu wanakufa kiroho na wanatengwa na Mungu.
and are separated from God. And then the devil gets his chance
Na kisha Ibilisi anapata fursa yake
to give them a substitute.
kuwapatia inayochukua nafasi ya neno.
If to confess that Jesus Christ has returned is a lie,
Na kama kukiri ya kwamba Yesu Kristo amesharudia ni uongo,
then all those who are confessing that
ni kusema wale wote ambao wanakiri hiyo
are speaking the language of the devil.
wako wanasema lugha ya Ibilisi
They have fallen from the faith.
au wameanguka toka imani,
They have listened to seducing spirits
au wamesikiliza hizo roho za utongozi
and have listened to the teachings of the devils.
na wamesikiliza mafundisho ya Ibilisi.
Amen.
Amen.
These things happened back in the Garden of Eden.
Hii mambo ilitendeka kunapita miaka nyingi katika bustani la Edeni.
The serpent came to Eve,
Nyoka alimjia Hawa
pretending to be speaking the word.
akijidhania, akatafuta kusema neno,
But the truth is not in the devil.
lakini kweli haiko katika shetani, kwa sababu neno la Mungu ni kweli na haiko kweli ndani ya Ibilisi.
Because the word of God is true. And there's no truth in the devil. So when the devil speaks,
Ni kusema wakati Ibilisi anasema, anasema lugha ya mama yake, na lugha ya mama yake ni uongo.
he speaks his mother tongue. And his mother tongue is a lie. Brother Frank always said
Kila mara ndugu Frank alikuwa akisema
that the devil remains with the subject.
ya kwamba Ibilisi yeye anabaki tu na mada.
Anabaki na mada, but not the truth.
Yes, anabaki na mada, he remains with the subject, lakini habaki na kweli.
The matter now is the return of Jesus Christ.
Sasa shida hapa ni kurudi Kwa Yesu Kristo.
We are waiting for the return of Jesus Christ. That is the truth.
Tuko tunasubiri kurudi kwa Yesu Kristo. Hiyo ni kweli.
And this is the message that is preparing us for the same.
Na hii ndio ujumbe ambayo unatutayarisha kwa hiyo kurudi.
So the devil remains with that subject.
Sasa Ibilisi yeye anabaki na hii mada tu ya kurudi.
But when you listen to him keenly,
Lakini wakati unamsikiliza na umakini, iko anasema ya kwamba Bwana ameshakuja tayari.
he says, the Lord has come already. Amen. He knows the Lord will come,
Anajua ya kwamba Bwana iko nakuja,
but he cannot speak it the way it is presented in the Bible.
lakini hawezi kuisema kama vile inaonyeshwa katika Biblia.
And he has gotten hold of message believers,
Na amepata waamini wengi wa ujumbe,
especially those who had no calling to preach the word of God.
kwa kipekee wale ambao hawakupokea mwito wa kuhubiri neno la Mungu.
A calling to preach the word of God
Mwito ya kuhubiri neno la Mungu,
is a burden that God puts in your heart.
amen, inakuwa ni mzigo ambao Mungu anaweka ndani ya moyo wako.
You are burdened to preach the truth only.
Ni hiyo mzigo ambayo inakutuma uhubiri kweli tu.
So if one preaches a false doctrine,
Sasa kama mtu anahubiri mafundisho ya uongo, Mungu hakumuita,
God does not call him. He is just another serpent.
ni nyoka tu nyingine.
And Paul warned Corinthians
Na Paulo aliarifu wa Korinto
that I wanted to present you to Christ as a chaste virgin,
ya kwamba ninataka niwaonyeshe mbele ya Kristo kama vile bikira safi,
but I fear
lakini
that as the serpent deceived Eve,
naogopa kama vile nyoka alitongoza Hawa,
you also may be seduced by the same subtlety.
na nyinyi mnaweza kutongozwa na hiyo hiyo nyoka.
And I fear that somebody will come here preaching another Jesus.
Na ninaogopa mtu akuje na ubiri Yesu mwingine.
I fear that somebody will come here preaching another gospel.
Ninaogopa mtu mwingine akuje na ubiri injili nyingine.
I fear that somebody with a different spirit will come to you
Ninaogopa ya kwamba mtu ambaye anakuja na roho nyingine akuje kwenu, na kwa upesi atawatongoza.
and he will easily deceive you. And it has been fulfilled among the message believers.
Na hiyo imetimilika miongoni mwa waamini wengi wa ujumbe.
We are the Corinthians whom Paul is addressing today.
Sisi ndo wale wa Korinto ambao Paulo anasema nao leo.
The Bible is not simply a historic book.
Biblia si tu kitabu cha hadithi ama,
The words written in the Bible is the living word of God.
lakini neno ambalo linaandikwa katika Biblia ni neno lililo hai la Mungu.
Paul feared that those who had heard the word of truth from him,
Paulo yeye aliogopa ya kwamba wale ambao walisikiliza neno la kweli kutoka kwake,
the same word that Paul preached is the same word that Brother Branham preached.
ile maneno ambayo Paulo alihubiri ni yale yale ambayo ndugu Branham alihubiri.
But as Paul feared,
Lakini kama vile Paulo aliogopa, sasa hiyo imetendeka na leo.
so it has happened today. There is another message being preached,
Kuna ingine ujumbe ambayo iko na hubiri na kuna ujumbe la kweli.
and there is the true message. The true message prepares the people for the return of Christ.
Ujumbe la kweli liko linatayarisha watu kwa kurudi kwa ujumbe la kweli
The true message makes the bride wise.
inafanya bibi harusi awe mwenye busara,
The true message makes the bride ready.
na ujumbe la kweli linafanya bibi harusi awe tayari.
False doctrine corrupts.
Na mafundisho ya uongo hayo iko inaharibisha kabisa,
It defiles.
inashindwisha ama inachafua.
Inachafua.
Yes.
When Eve had been with the serpent,
Wakati Hawa alikuwa na nyoka,
when she returned to Adam,
wakati alienda kwa Adamu, sasa alikuwa tena Yesu bikira, alikuwa amebeba mimba tayari
she was not a virgin. She was pregnant already, with a strange seed in her womb,
na mbegu ya kigeni ndani ya tumbo lake, hata ni mbegu ya mauti ndani ya tumbo lake.
even the seed of death. And when Adam listened to her voice,
Na wakati Adamu alisikiliza sauti yake,
he also fell into the transgression.
na alianguka katika kosa,
And man became separated from God.
na mwanadamu akajitenga na Mungu.
And the fall was so terrible
Na hiyo anguko ilikuwa ngumu sana,
that when the Lord came in the evening for fellowship,
ya kwamba wakati Mungu alikuja jioni katika ushirika nao,
the sin in Adam
dhambi ndani ya Adamu
made him to run away from God and hide behind the bushes.
ikamfanya akimbie na ajifiche Mungu.
Then the Lord called on him,
Sasa Mungu akamuita akasema, mwana
"My son Adam, And Adam shouted back from his hiding place,
Na kisha Adamu akalalamika mahali alikuwa
"I heard your voice,
ya kwamba nilisikia sauti,
but I was afraid to come to you because I am naked."
lakini niliogopa kuja mbele zako kwa sababu mimi ni uchi.
Sin causes one to be naked before God.
Amen. Dhambi inataka mtu awe uchi mbele ya Mungu,
But God in his mercy
lakini Mungu katika rehema zake
sent his only begotten Son, Jesus Christ.
alituma mwana wake wa pekee
So he will take our place. He will take our place
ili achukue nafasi yetu, ndio, na akufe pa nafasi yetu,
and die in our stead and conquer death in his resurrection
na akashinda kifo katika ufufuko wake, na aturudishe kwa Mungu, na akashinda ya Yesu Kristo.
and bring us back to God. In his resurrection, we have fellowship with God.
Sisi tuna ushirika pamoja na Mungu.
Where then do this false doctrine come from?
Sasa hii mafundisho ulitoka wapi sasa?
The same mistake that Eve did back in the Garden of Eden.
Hiyo hiyo makosa ambayo Hawa alifanya katika bustani la Edeni.
She is the one who walked away from Adam.
Yeye ndo alienda akaacha Adamu mahali alikuwa.
And Eve represents the church always.
Na kila mara Hawa anawakilisha kanisa.
Today the church has walked away from the Lord Jesus Christ, the second and last Adam.
Na leo kanisa imeenda mbali na Yesu, yeye ambaye ni Adamu wa pili na wa mwisho.
Even the message believers who makes up part of the bride,
Na hata waamini wa Biblia ama wa ujumbe ambao ni sehemu ya bibi harusi
they have walked away from the bridegroom.
wameenda mbali na bwana harusi.
They no longer hear the voice of the bridegroom.
Hawasikie tena sauti ya bwana harusi.
But the angel has come to them, the Satan has come to them in the form of an angel of light.
Lakini shetani amewajia katika umbo la malaika wa nuru.
And the devil has sent his messengers as the messengers of light.
Na shetani ametuma wajumbe wake kama vile wajumbe wa nuru.
Amen.
Amen.
And they are ministering falsehood to the people.
Sasa hao wiko wanahudumia watu lakini katika uongo.
God is a God who hides himself.
Amen. Mungu ni Mungu anayejificha mwenyewe.
Even his language is a hidden language that can only, is a hidden language that can only be understood by the chosen.
Hata na usemi wake ni usemi unaojificha. Ni usemi unaojificha ambao unaweza tu kuelewa na wale wachaguliwa.
Let us find this in Hosea 12 verses 10.
Acha tupate hii katika Hosea sura 12 mstari wa 10.
Kwa Kiswahili tutasoma kwa mstari wa 11. Hosea 12 verses 10.
Hosea 12 mstari wa 10.
Kwa lugha tutasoma 11.
Nasema hivi.
Nilikuwa
10 hadi 11.
12 verses 11 in the Kiswahili Bible.
Okay. Hosea 12 mstari wa 11 kwa Kiswahili. Je, Gileadi ni uovu? Wamekuwa ubatili tu.
That verse.
Mstari wa 11.
Mambo ni tofauti na yako. Okay, go to verses 10.
Tena mstari wa 10. Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Hosea 12 verses 10. Na Kiswahili Bible ni tofauti na hiyo yako.
Hosea 12 mstari wa 10.
Repeat it rather.
Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Amen.
Amen.
The Lord says that he has spoken by the prophets.
Mungu anasema kwamba amesema kupitia manabii
And he has also multiplied visions.
na ya kwamba amezidisha maono,
And in the ministry of the prophets,
na huduma ya hao manabii
God has used similitudes.
Mungu ametumia mifano ama sie.
Amen. That is why the Bible is so hard to understand.
Ndio kwa maana Biblia ni vigumu sana kuielewa,
And that is manifested in the so many denominations, everyone teaching his own doctrine.
na hiyo inadhihirika katika madhehebu nyingi, kila mtu anahubiri mafundisho yake.
In the ministry of the prophets, God has used similitudes.
Katika huduma ya manabii Mungu Wametumia mifano.
And what about the language of our Lord Jesus Christ?
Na sasa ni nini kuhusu lugha ya Bwana wetu Yesu Kristo?
Let us go very fast to Matthew chapter 13,
Acha tuende kwa haraka katika Mathayo 13
verses 34, 35.
na mstari wa 80. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika, yani fichwa tangu zamani.
Amen.
Amen.
That is also the language of our Lord Jesus Christ.
Ile ni lugha ya Bwana wetu Yesu.
He told them everything in parables.
Aliwaambia mambo yote kwa mifano,
And without a parable, he spoke no word to them.
na bila mifano hakusema neno lolote nao.
And this he did to fulfill the prophecy
Na hii alifanya ili atimize unabii
that said, I will open my mouth
ambayo inasema, nitafungua kinywa changu
and will bring forth all the hidden things.
na nitaleta mambo yote yanayofichwa.
Now these things are hidden.
Sasa hii mambo yanafichwa.
And he speaks them in a hidden language.
Tena anasema akitumia lugha yenye kufichika.
That is why he appointed 12 apostles.
Na ndio kwa maana alichagua mitume 12
And he sent only 12 into all the world
na akatuma tu hao 12 katika ulimwengu wote
to make disciples of all nations
ili wafanye watu kuwa mataifa yote kwa wanafunzi,
and to teach them to observe everything whatsoever he had commanded.
na ili wawafundishe kushika kila kitu ambacho Yesu aliwaamuru.
But he told them to wait until they were filled with the Holy Spirit,
Lakini aliwaambia wasubiri hadi watajazwa na Roho Mtakatifu,
so that after they were filled with the Holy Spirit,
ili kisha kujazwa na Roho Mtakatifu
they would be empowered to speak these mysteries.
watapewa nguvu la kusema hii Injili.
Amen.
Amen.
You can see that even the Great Commission
Mnaweza kuona hata kazi kubwa
in Matthew 28 verses 19,
katika Mathayo 28 mstari wa 19,
almost all the world cannot understand it
karibuni ulimwengu wote haiwezi kuelewa hii,
because it was spoken in a hidden language.
kwa sababu ilisema katika lugha inayofichika ama pichama.
Whenever people read Matthew 28:19,
Sasa wakati unafika Mathayo sura 28 mstari wa 19,
they cannot see the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost.
unaona hawawezi kuona jina la Baba, la Mwana na Roho.
Therefore, when they go to baptize,
Na kwa hiyo wakati wanaenda kwenye ubatizo
they repeat what Jesus said.
wanarudilia kile Yesu alisema.
I baptize you in the name of Father, Son, and Holy Ghost.
Wanasema nakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
But anything done without the name of Jesus Christ
Lakini kila kitu ambacho kinafanyika bila jina la Yesu Kristo halina kitu, halina maana.
is null and void. Halina maana kabisa.
Amen. It's in vain.
That is why you can see Christians today
Ndio kwa maana unaweza kuona Wakristo leo
not so different from the people, from the pagans and the heathen.
wao si tofauti na wapagani na wale ambao hawaamini kama Mungu yupo.
People who confess Christianity today,
Watu ambao wanakiri Kikristo leo
they dress as the people, as the pagans.
wanavaa kama vile wapagani.
Yet they were baptized in the name of Father, Son, and Holy Ghost.
Japokuwa walibatizwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yet there is not a single apostle who baptized thus.
Ijapokuwa hakuna hata mtume mmoja ambaye alibatiza katika hiyo hali.
Because as Elizabeth, who was filled with the Holy Spirit,
Kwa sababu kama vile Elizabeth ambaye alijazwa na Roho Mtakatifu
while waiting to see the salvation of God,
wakati alikuwa anasubiri kuona wokovu wa Mungu,
Elizabeth was living at such a time as we are living today.
Elizabeth aliishi wakati kama hii, wakati wetu.
She was waiting for the Messiah.
Alikuwa anangojea Masia,
And there remained only a few months for the Messiah to be born.
na kulikuwa kuna baki miezi michache ili Masia azaliwe.
Maybe 9 months only.
Huenda ilikuwa ni miezi 9 tu.
And we are living at the same time.
Na sisi tuko tunaishi kama hiyo wakati wake.
We are waiting for the return of our Lord Jesus Christ.
Tuko tunangojea kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
When therefore Mary visited Elizabeth
Wakati Mariamu alitembelea Elizabeth na akamsalimu,
and greeted her, we are told Elizabeth was filled with the Holy Spirit.
tunaambiwa kwamba Elizabeth alijazwa na Roho Mtakatifu.
And then Elizabeth began to confess to Mary what Mary had experienced with the angel Gabriel.
Sasa Elizabeth akaanza kukiri kwa Maria kile ambacho alifanya kama vile uzoefu pamoja na malaika huko.
Nobody had told Elizabeth these things.
Hakuna mtu yeyote alimwambia Elizabeth mambo hayo, lakini alijazwa na Roho Mtakatifu.
But being filled with the Holy Spirit, this mystery was revealed to her.
Sasa hiyo siri ikafunuliwa kwake.
Amen.
Amen.
And this is the same Holy Spirit that must fill us right now,
Na ile ndio Roho Mtakatifu ambayo inapaswa kutujaza leo,
so that the mystery of the return of Christ and the rapture
ili siri ya kurudi kwa Kristo na kunyakuliwa,
may be revealed to us.
amen, vifunuliwe kwetu.
Then and only then will we be built on the foundation that the gates of hell cannot prevail against.
Sana ni hapo ndio tunaweza sasa kujengwa juu ya msingi ambao nguzo ama nguvu za jehanamu haziwezi kujiangusha.
Elizabeth even called Mary the mother of her Lord.
Amen. Na kwanza Elizabeth alimuita Mariamu ya kwamba ni mama wa Bwana wake.
Elizabeth said to Mary, "Blessed is the fruit of your womb."
Amen. Na Elizabeth akasema imebarikiwa tumbo nani, matunda ama uzao wa tumbo yako ndio.
Uzao. How did she know?
Sasa namna gani alifikia kujua hiyo?
The Spirit that filled her revealed it to her.
Sasa Roho Mtakatifu ambayo ilimjaza ilimfunulia ile,
And that's the same Spirit who fills the bride today
na ni hiyo hiyo Roho ambayo itajaza bibi harusi leo na kufunulia ile neno bibi harusi.
and reveals the word to you. So when a false doctrine is preached to you,
Sasa wakati mafundisho ya uongo inahubiriwa kwako, amen, haina mamlaka ndani yako ama chumba ndani yako,
it has no room in you. Because that is the gates of hell.
kwa sababu hiyo ndio mlango ya jehanamu.
But the Lord Jesus said, the church that he built on revelation of the Holy Spirit,
Lakini Bwana Yesu alisema ya kwamba kanisa yake yeye ambayo aliijenga juu ya ufunuo,
the church that Jesus is building,
kanisa la Yesu Kristo linajengwa,
the church that is building by the revelation of the Holy Spirit,
kanisa ambalo linajengwa kwa njia ya ufunuo ya Roho Mtakatifu.
the gates of hell cannot prevail against it.
Amen. Milango ya jehanamu haiwezi kuishinda.
So if one confesses that the Lord has come,
Kama mtu anakiri ya kwamba Bwana ameshakuja,
then he must just have read the sermons of William Branham.
ni kusema yeye amekuwa amesoma mahubiri chache za ndugu Branham,
Then he understood it up here.
kisha yeye akielewa kwa akili yake.
But Brother Branham always said,
Lakini kila mara ndugu Branham alikuwa anasema
the devil has access to your head.
ya kwamba Ibilisi anaweza kutumia akili yako, hiyo ujuzi yako,
Knowledge. But when the word goes into your heart through faith,
lakini wakati neno linaenda katika moyo wako kwa njia ya imani,
then it is revealed to you by the Holy Spirit.
sorry, na kisha inafunuliwa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, na ni hapo sasa unahakikishwa kikamilifu ya kwamba hakuna mtu anaweza kulichukua ndani yako, kwa sababu imani ambayo uko nayo inakuja kwa njia ya ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Then it is revealed to you by the Holy Spirit. Then you become very sure. And nobody can take it away from you. Because the faith that you have comes by revelation of the Holy Ghost. It is a living faith.
Ni imani iliyo hai,
And the Bible says, he who is in us
na Biblia inasema yeye aliye ndani yetu
is mightier than he who is roaming in this world.
ni mkubwa kuliko yeye ambaye anatawala hii dunia.
And the Bible says we overcome the world by faith.
Na Biblia inasema kwamba sisi tunafikia kushinda dunia kwa njia ya imani,
And faith comes by hearing the word of truth.
na imani inakuja tu kwa kulisikiliza neno la kweli,
And the word of truth is preached by servants of God.
na neno la kweli linahubiriwa na watumishi wa Mungu.
Whoever therefore does not preach the truth
Sasa yeyote ambaye hahubiri kweli,
is obviously the servant of the devil.
kwa kweli yeye ni mtumishi wa Shetani.
Even Jesus told them in the Bible, you are of your father the devil,
Hata Yesu aliwaambia katika Biblia ya kwamba nyinyi ni wa baba yenu Shetani,
and you want to carry out the lust of your father.
na nyinyi mnataka kubeba tamaa za baba yenu.
The lust of the devil is to pervert the scriptures.
Tamaa ya Ibilisi ni kuligeuza, kuvunja neno.
The lust of the devil is to confuse people about the soon return of our Lord Jesus Christ.
Shabaha ama tamaa ya Ibilisi ni kuchanganyisha watu wasifikie kutambua ya kwamba Yesu Kristo anakuja upesi.
He wants to confuse the minds of the people
Anataka kuchanganyisha akili za watu
by bringing something similar to the truth,
kwa kuleta kitu kinachofanana kweli.
but only truth can sanctify you.
Amen. Lakini kweli peke yake ndio inaweza kukutakasa.
False teachings will defile you.
Mafundisho ya uongo itakuchafua.
False teachings will make you not to be ready.
Mafundisho ya uongo itaacha usiwe tayari,
Because when you say Jesus has returned,
kwa sababu wakati unasema Yesu amesharudi, Sasa unasubiri nini sasa?
then what are you waiting Can you even sing Jesus is coming soon?
Je, unaweza hata kuimba Yesu anakuja upesi?
Can you even sing siku yangu ya kumwona Bwana inakaribia?
Unaweza kuimba hata siku yako ya kumwona Bwana inakaribia? No.
As such, you are not waiting.
Ni kusema mtu wa hivyo yeye haongojei kitu.
But you see, Jesus is coming for those who are waiting.
Amen. Yesu Kristo anakuja kwa wale wanaomngojea, kwa wale wanapenda kuonekana kwake,
For those who love his appearance. For those who are waiting for his second appearance.
kwa wale wanaongojea kuonekana kwake kwa pili.
He will appear to them without sin unto salvation.
Amen. Ataonekana kwao. Amen.
Bila dhambi, ili awaokoe.
Bila dhambi. Amen. So that he saves them.
He is coming to save our body.
Anakuja kukomboa miili.
This body is not yet saved.
Hizi miili hazijaokolewa bado.
That is why it falls sick.
Ndio kwa maana zinagonjwa, ndio kwa maana inazeeka, na ndio kwa maana tunateseka na mambo mengi,
That is why it grows old. That is why we suffer a lot of things. Therefore, we are still groaning while in this body.
na ndio kwa maana tunaendelea kuugua.
Kuugua katika mwili.
Yes, kuugua katika mwili huu.
When the Lord Jesus Christ will return,
Lakini wakati Bwana Yesu Kristo atarudi,
he has promised to wash away our tears.
amen, alituahidia kwamba atafuta machozi yetu, atatoa mauti, ataondoa mauti, ataondoa mateso,
He will take away death. He will take away sufferings. He will take away all the curses that we have lived in sin.
ataondoa vile vyote ambavyo vilikuwa vinatubeba katika dhambi,
He will bring us back to the state of Adam and Eve before the fall.
na ataturudisha katika hali ya Adamu na Hawa mbele ya anguko.
He will glorify us with his own glory.
Amen. Atatutukuza na utukufu wake,
And then and only then, we will be able to see him.
na kisha tu tutaweza kumuona.
Right now, nobody can see him.
Hapo sasa hakuna mtu anaweza kumuona.
In this body, you cannot see him.
Katika hii mwili huwezi kumuona.
He took Peter, James, and John.
Alichukua Petro, Yohana na Yakobo,
He took them to a hill far apart.
aliwachukua mbali huku kwenye milima.
Matthew chapter 17.
Mathayo 17.
Then he revealed to them his glory.
Kisha akawafunulia utukufu wake.
And when they beheld him, they fell down, very afraid, trembling so much.
Na wakati walimuona walianguka, waliogopa sana, wakitetemeka sana.
Then he covered his glory with the flesh again.
Na kisha akafunika utukufu wake na mwili tena, kisha akawagusa, sema, msiogope, msimame, ni mimi.
Then he touched them. He said, "Don't be afraid. Rise up. It is I." And when they turned, they saw him in the flesh.
Na wakati waligeuka wakamuona katika mwili tena.
Paul is another example.
Paulo ni mfano mwingine.
He met the Lord Jesus Christ on his road to Damascus.
Alikutana Bwana Yesu Kristo kwa njia ya kwenda Damasko.
And he said a brighter light than the sun shone around him.
Alisema nuru kubwa kama vile ya jua ilionekana,
And a mighty voice came out of that bright light.
na sauti ya nguvu ilitoka katika hiyo nguzo.
And the voice threw him out of his donkey to the ground.
Na wakati hiyo sauti ilitoka ilimwangusha hapa hata chini.
And the voice asked him, "Why are you persecuting me?"
Na sauti ilimuuliza, kwa nini unanitesa?
And Paul said, "Who are you, Lord?"
Na Paulo alisema, wewe ni nani Bwana?
Then the voice from the bright light told him,
Sasa na sauti toka hiyo nuru kubwa ilimwambia,
"I am Jesus Christ, the glorified one."
mimi Yesu Kristo aliyetukuka.
And when Paul rose up, he was blinded by that glory.
Na wakati Paulo alisimama, alipofushwa na hiyo nuru kubwa na utukufu.
And Ananias had to pray for him to recover his sight because he had a duty.
Na Anania alipaswa kumwombea ili apate kuona tena, kwa sababu alikuwa na kazi ya kufanya.
Another example is John in the book of Revelation.
Mfano mwingine ni Yohana katika kitabu cha Ufunuo.
He had a mighty voice behind him.
Alisikia sauti yenye nguvu nyuma yake, na wakati aligeuka kuona hiyo sauti,
When he turned to see the voice, he says that he saw one whose face is as the sun in its brightness.
alisema aliona mtu ambaye uso wake ulikuwa unafanana jua.
And when he saw that glory, he was so terrified that he fell down as dead.
Na wakati aliona hiyo utukufu, aliogopa sana na akaanguka kama mfu.
Then Jesus touched his head with his right hand.
Na Yesu akagusa kichwa chake na mkono wake wa kuume, akamwambia Yohana, usiogope,
And he told him, "Do not be afraid. I am the first and the last.
mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
I am he who was dead, but I'm alive forevermore.
Ni mimi ndo nilikufa, lakini mimi ni hai milele.
Rise up, I have a message for you to give to the whole world."
Simama, nina ujumbe wa kukupa ili upelekee ulimwengu wote.
Then he showed him what is written in the book of Revelation.
Na akamwonyesha hiyo yote ambayo inaandikwa katika kitabu cha Ufunuo.
So in this vile body,
Ni kusema katika hii mili dhaifu
you cannot approach that majesty.
Huwezi kukaribia hiyo utukufu.
But when finally we shall be changed,
Lakini kwa mwisho wakati tutabadilishwa,
we shall see him.
amen, tutamuona, kwa sababu tutamfanana.
Because we shall be like him. That is what we are waiting for here.
Na ni kile ndio tuko tunangojea hapa.
When Christ returns, we shall see him in glory.
Wakati Kristo anarudi, tutamuona katika utukufu,
And we shall also appear with him in glory.
na sisi tutaonekana pamoja naye katika utukufu.
At that transformation,
Na kwa huo mabadiliko
we cannot go on living here again.
hatuwezi kuendelea kuishi tena hapa.
When we are translated, we will be required to be in heaven.
Wakati tunabadilishwa, tutaomba tuende mbinguni, kwa sababu huko kuna mji,
After all, there's a city up there. There's a city built for us up there.
kuna mji ambao iko na jengo kwa ajili yetu.
To date, there is no mansionette occupied in that city.
Na anasema hakuna hata nyumba kubwa ambayo imepata mtu huko,
Angels can just go there as servants. Angels can.
na malaika wanaweza tu kuenda huko tu kama vile watumishi.
But the city is waiting for us.
Amen. Lakini hiyo mji inatungojea na ilijengwa kwa ajili yetu.
It was built for us. Yesterday I was listening to Brother Frank preach from Kinshasa,
Jana nilikuwa nasikia mahubiri ya ndugu Frank toka Kinshasa, na alitoa hiyo ushuhuda
and he gave this testimony that he saw that city.
ya kwamba yeye aliona hiyo mji.
He said that he saw that city.
Alisema kwamba aliona hiyo mji.
Amen.
Amen.
This is a reality.
Hiyo ni uhakika.
Whatever God wants to do,
Chochote Mungu anataka kufanya,
sometimes he gives us a taste of it
wakati mwingine anatuonyesha kwayo. Amen.
so that we are very sure
Ili tuhakikishwe ni kile ndio tunangojea hapa.
this is what we are waiting for here.
Amen.
Only people who are translated will walk in that city.
Ni watu tu ambao watakuwa wamebadilishwa ndio watatembea katika mji huo. Amen.
It is glorious.
Ni ya utukufu kabisa. Amen.
This must also be revealed to you by the Holy Spirit.
Ile nayo inapaswa ifunuliwe kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Why is it that when people read Matthew 28:19, they cannot see the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost?
Kwa nini wakati watu wanasoma Mathayo 28 mstari wa 19 wanashindwa kuona jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu?
The answer is in Hebrews chapter
Jibu iko katika
2, verses 12.
Waebrania sura ya 2 mstari wa 12. Waebrania sura ya 2 mstari wa 12. Inasema hivi, mstari wa 12, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Amen.
Amen.
I will declare thy name unto my brethren,
Nitatangaza jina lako miongoni mwa ndugu zangu
who are Jesus' brothers.
ambao ni ndugu za Yesu,
Those who hear the word of God
wale ambao wanasikia neno na kuliweka katika matendo,
and do it. The same are his brother and mother and sisters.
na ni wale ndo mama, dada na ndugu zake.
And he says, I will declare thy name unto my brethren.
Na anasema, mimi nitatangaza jina lako kwa ndugu zangu,
Because Jesus was begotten by the word of God,
kwa sababu Yesu alizaliwa na neno la Mungu,
and we also are begotten by the same word.
na sisi tumezaliwa na lile lile neno.
Jesus is the firstborn among many brethren.
Yesu ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Yeye ndio kaka yetu.
He is our elder brother, yes.
Because we are born of the same word with which he was born.
Kwa sababu tumezaliwa na lile neno ambalo lilimzaa.
Then to us he reveals this name.
Sasa ndio kwa maana anapaswa kutufunulia hilo neno, hilo jina ndio.
Amen.
Amen.
Why is it that people cannot see this name?
Sasa kwa nini watu hawawezi kuona hiyo jina?
Let us read very fast in the book of Judges,
Acha tusome kwa haraka katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura 13
chapter 13, verses 17 and 18.
mstari wa 17 na 18.
Yes. Judges chapter 13, verses 17 and 18.
Waamuzi sura 13 mstari wa 17 hadi 18. Tunasoma hivi, mstari wa 17. Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani?
Ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza? Huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwani wewe uniuliza jina langu, kwa kuwa jina hilo ni la ajabu?
Amen.
Amen.
And Manoah said unto the angel of the Lord,
Na Manoa akamwambia malaika wa Bwana,
What is thy name?
jina lako ni nani?
That when thy sayings come to pass, we may do thee honor.
Ili wakati maneno yako itatimia tupate kukutukuza ama kuheshimisha.
And the angel of the Lord said unto him,
Na malaika wa Bwana akamwambia,
Why askest thou thus after my name,
kwa nini unaniuliza jina langu?
seeing it is secret?
Angalia, ni siri, ni ajabu.
Hapo imesema ajabu.
Yes.
Na kitu cha ajabu ni kwamba si kitu ya kawaida.
A mysterious thing, it's not a natural thing.
Kama ingelikuwa kawaida, kama jina ingelikuwa jina la kawaida, everybody would have known it when they read Matthew 28:19.
If it was a natural name, kila mtu angeweza kuisoma kwa kusoma Mathayo 28:19.
But now because it is secret,
Lakini wakati ni siri,
that is why when people read Matthew 28:19, they don't understand.
ndio kwa maana wakati watu wanasoma Mathayo 28 mstari wa 19 wanashindwa kuelewa.
It is a mystery.
Ni siri.
And the mysteries of God is revealed to his prophets only.
Amen. Na siri ya Bwana inafunuliwa kwa watumishi wake manabii.
Therefore, in our church age,
Katika kizazi cha kanisa chetu, hii kizazi cha mwisho cha kanisa, Bwana alitutumia nabii
the last church age, God sent us a prophet to whom this secret name was revealed.
ambaye kwake hii siri, hii jina ambayo ni siri ilifunuliwa, na yeye kama vile mtumishi alihubiri hili neno.
And him as a servant, he preached this name. Amen.
Amen.
I say so, I say he's a servant, because some people have mistaken him for the Lord.
Nasema kwamba ni mtumishi kwa sababu watu wamefanya makosa na kumuita Mungu.
When they preach, they repeatedly say, Branham a dit, Branham a dit, Branham a dit.
Wakati wanahubiri wanarudia kusema Branham said, Branham said.
When you say Branham a dit, then you make Branham parole.
When you say Branham said, hapo unafanya Branham awe neno.
Branham a parlé pas.
Branham did not say.
God is the one who spoke.
Ni Mungu yeye mwenyewe ndo alisema.
Whatever God spoke in similitudes,
Kile ambacho Mungu alisema kwa mfano,
he revealed plainly to his prophet.
anakifunulia kikamilifu kwa nabii wake.
And then his prophet came as a servant
Na wakati nabii anakuja kama vile mtumishi kwa watoto wa Mungu, na anawafunulia jina.
to the children of God, and he revealed to them the name.
Amen.
So we must honor God.
Ni kusema tunapaswa kumtukuza Mungu.
When you say Branham a dit, Branham a dit,
When you say Branham said, Branham said, sa Mungu alisema nini?
then what did God say? What did God say?
Na Mungu naye alisema nini?
God spoke the word
Mungu alisema neno kwa njia ya nabii na aliwapa hata maonyo, alitumia mifano.
by prophets. He multiplied visions. He used similitudes. But the same God reveals his similitudes to his prophets.
Lakini huyu Mungu alifunulia hiyo mifano manabii wake.
That is why it is written, in the evening time,
Na ndio kwa maana inaandikwa katika wakati wa jioni nuru itaonekana.
there shall be light. That means the similitudes and visions will be revealed.
Hapo inamaanisha kwamba hiyo maono na mifano zitafunuliwa.
When therefore the word is revealed,
Sasa wakati neno linafunuliwa inakuwa nuru.
it becomes light. Then we as the children of light,
Na sisi kama watoto wa nuru,
we walk in that light through faith.
amen, tunatembea katika nuru ile kwa njia ya imani.
It is required of us to have faith.
Inatuomba tuwe na imani,
Because without faith you cannot please God.
kwa sababu bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Enoch pleased God
Na Enoka alimpendeza Mungu kwa sababu alitembea pamoja na Mungu.
because he walked with God. He walked with God.
Alitembea pamoja na Mungu.
In 2 Corinthians, we are told God wants to walk with us.
Na katika Wakorintho wa pili tunaambiwa kwamba Mungu anataka kutembea pamoja nasi.
2 Corinthians chapter 6.
Wakorintho wa pili sura 6
He said, come out from among those unbelievers.
anasema mtoke katika miongoni mwa wale wasioamini.
The people who don't believe that the name of the Father and Son is Lord Jesus Christ, come from among them.
Tokeni kwao wale ambao hawaamini ya kwamba jina la Bwana, la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo.
The people who don't believe that Jesus is Lord.
Tokeni. Watu ambao hawaamini ya kwamba Yesu ni Bwana.
You know, as Lord is God.
Ni kusema Yesu kama vile Bwana ni Mungu.
As God, he could not be seen.
Yeye kama vile Mungu hangeweza kuonekana.
But as Lord dressed in the human body, he could be seen.
Lakini yeye kama vile Bwana akivaa mwili ya kibinadamu anaweza kuonekana.
So this mystery has been revealed to us through the prophetic ministry.
Sasa ni kusema ili imefunuliwa kwetu kwa njia ya huduma ya nabii.
So when we believe it, so when we believe this mystery, we must come out of confusion
Sasa wakati tunaamini hii siri, amen, tunapaswa toka katika kila mchafuko.
and receive Jesus as God.
Amen, na kumpokea Yesu kama vile Mungu, kuonyesha utiifu wenu, kuonyesha imani yenu.
To show your obedience, to show your faith, you must be baptized in the name of the Lord Jesus Christ.
Amen, unapaswa kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Then, like Elizabeth, you will be filled with the Holy Spirit, and the return of Christ will be revealed to you.
Na kama vile Elizabeth utajazwa na Roho Mtakatifu. Amen, na kurudi kwa Yesu Kristo kutafunuliwa kwako,
And you won't know it from the head.
na hautaijua tu kwa kichwa, kwa sababu wakati unajua katika akili yako, Ibilisi anaweza kuja na anakuambia ameshakuja,
Because when you know it from the head, the devil can come and tell you, he has come already. To cause you not to wait.
ili aache wewe usubiri.
Amen.
Amen.
So the things of God are a mystery.
Amen. Mambo ya Mungu ni siri.
So we who have received him whom God has sent,
Sisi ambao tumepokea yule ambaye Mungu ametuma,
we know that whoever God sends speaks the words of God.
tunajua kwamba yule ambaye ametumwa na Mungu anasema maneno ya Mungu.
In our generation, God has sent two people in a very special way.
Na katika kizazi chetu Mungu ametuma watu wawili katika hali ya kipekee.
William Branham was a prophet
Ndugu William Branham kama vile nabii ambaye kwake alifunua hizi siri zote, na Ewald Frank
to whom he revealed his mysteries, and Ewald Frank as a faithful and a wise servant
yeye kama vile mtumishi mwaminifu na mwenye busara katika huduma ya walimu, ili atufundishe ujumbe
in a teaching ministry to teach us the message with more scriptural details
katika maandiko kabisa na kutufasiria kwa kindani kabisa,
so that our faith is established in God's word.
ili imani yetu ijengwe juu ya neno la Mungu.
When your faith is established in God's word
Wakati imani yako inajengwa juu ya neno la Mungu na unajazwa na Roho Mtakatifu, amen, milango ya Hadesi haiwezi kukutingiza.
and you are filled with the Holy Spirit, the gates of hell cannot prevail against you. So we are waiting for the return of our Lord Jesus Christ.
Kusema tuko tunasubiri kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na kila mara narudilia hii, na sasa nimezeeka, lakini wakati Bwana atarudi mbele nimuone, nitakuwa kijana.
I've often repeated this, that I'm now old, but when the Lord shall return, before I shall see him, I will be young. Old people cannot see Jesus
Watu wote hawawezi kumuona Yesu, kwa sababu kwanza unapaswa kubadilishwa.
because you must first be translated. Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Damu na mwili haviwezi kurithi ufalme wa mbinguni.
So we are here waiting for translation.
Tuko hapa tunasubiri kubadilishwa.
We have believed this word.
Tumeamini hili neno liko ndani ya mioyo yetu, na Mungu yeye anakesha juu ya neno lake ili alitimize.
It is in our hearts. And God is watching over his word to perform it. Blessed are we if we believe, because there will be a performance of what we believe.
Sasa tunabarikiwa kama tunaamini, kwa sababu tutaona utimilifu ya yale tunaamini.
This is what Elizabeth told Mary when she was filled with the Holy Spirit.
Amen. Ni ile ndio Elizabeth alimwambia Maria wakati alijazwa na Roho Mtakatifu.
The Lord will perform what he has told us and we have believed.
Amen. Bwana atatimiza kile alichotuambia ya kwamba tulikiamini.
Time is running out.
Wakati umeenda mbio sana,
The time allotted for us has just run out.
na wakati ambao tulipewa imeisha.
But I believe we have gotten a good meal.
Amen. Naamini ya kwamba tumepata chakula kizuri.
And now it is time to thank God and pray that he may make these words a reality in us.
Na sasa ni wakati watu kumshukuru Mungu na kumwambia afanye hili neno liwe uhakika ndani yetu.
Rise up, please, rise up.
Msimame tafadhali.
Brother Eliud, I request you to give us a song
Nakuomba tupatie nyimbo
that will take us to worship the Lord.
ambayo itatukamata ili tumwabudu Mungu.
Amen.
Amen. Siku yangu ya